Ya ayyuhalladhina amanu, kisha inayofuatia aya 101, kwa sababu hiyo ni aya 100. Aya 101 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tasalu an ashya'a, msiulize vitu ambavyo, la tasalu an ashya'a, msiulize vitu ambavyo intubida lakum tasukum, mkidhihirishiwa vitawahuzunisha. Intubida lakum tasukum, mkidhihirishiwa jawabu lake, mkapewa jawabu lake ni hivi hivyo, vitawaudhi nyinyi. Msiulize ulize, kwa sababu kuna watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume auliza, ya Rasulullah, mimi babangu ni nani? Kweli yule fulani ni babangu mimi? Man abi? Masala kama haya mtu anakwenda kuuliza, kwani umeambiwa wewe utaingia peponi au utaepushwa na moto kwa sababu baba yako ni fulani? Fanya amali chana kwamba mimi baba yangu fulani, tujalie kwamba siye. Sasa haya, wafanyaje wewe? Sasa kuna watu na maswali kama haya walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie mimi ya Rasulullah, baba yangu mimi ni nani? Baba yangu nani? Siku moja mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza swali hilo, ya Rasulullah, man abi? Nataka kujua babangu mimi ni nani? Nani baba yangu? Faqala abuka fulan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yako ni mtu fulani. Akamtajia mtu mwingine asiyekuwa yule babake. Ikawa ni fedheha pale, fedheha kwake yeye, fedheha kwa babake, huyo alikuwa kijinasibu naye, fedheha kwa mama yake. Kwa fedheha zikawapata watu, yeye mwenyewe akaibika, huyo baba anayeona kwamba huyu mwanangu kapata aibu, na huyo mama aliyemzaa kapata aibu, kanasibishwa kwa mtu mwingine. Man abu man abi abuka fulani. La tasalu an ashyaa, msiulize vitu ambavyo intubida lakum, mkidhihirishiwa, tasukum, vitawahuzunisha. Kuna mtu pia aliwahi kuuliza kwa Mtume swalla salam, ya Rasulullah, aina abi, babake kishakufa, baba yangu mimi atakuwa wapi, peponi au motoni? Nataka kujua ya Rasulullah, aina abi, iko wapi baba yangu mimi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, abuka fi nar, baba yako yuko motoni. Haya, umepata faida gani sasa? Abuka fi nar. Kajisikia vibaya pale, akaondoka ana huzuni. La tasalu an ashyaa, msiulize vitu ambavyo intubida lakum, mkidhihirishiwa, tasukum, vitawahuzunisha. Kwa sababu ulizeni maswali ya msingi ambayo mtapata mwelekeo katika dini yenu na dunia yenu. Kwa mfano, mtu mmoja pia alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusu masala ya haji, inna Allaha kataba alaykumul hajja, hakika Allah amefaradhisha juu yenu haji. Al-Aqra' bin Habis akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afi kulli amin, je, kila mwaka? Kwamba ni faradhi kila mwaka twende hija, kila mwaka twende hija. Akauliza swali hili. Swali hili lilikuwa sio sawa. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema naam, ndio, basi ingekuwa ni wajibu kwa kila Muislamu kwenda hija kila mwaka. Hawa watu wangeweza hivyo? Ingekuwa ni tabu. Sasa msiulize maswali kama hayo, toshekeni na vile ilivyokuwa, na mtapouliza ulizeni maswali ya msingi ambayo yatawapa muongozo nyinyi kwamba natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, hii ndio njia ya kwenda katika janna na hii ni njia ya motoni, haya ni mema, haya mazuri, hiki halali. Ulizeni vitu vyenye manufaa ili mviingize katika amali. Kama ni vitu vya kuitakidi muitakidi, kama ni vitu vya kufanyia kazi kutenda mtende, lakini si masala ya kuuliza vitu visivyokuwa na faida. Mtu akauliza mathalan, ile fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni mti gani? Ni mpera ule au ni mwanzi? Alafu ukishajua wewe inawaje? Ushajua kwamba sasa ule ni mpera mathalan, alafu umepata faida gani? Lakini maswali ya watu walioishiwa haya, anataka kujua sasa ule mti aliyokula Adam kule katika janna ni mti gani ule? Alafu ukishaujua ni mti gani. Sasa mambo kama hayo yamekatazwa na sheria ya Kiislamu, watu wasiulize ulize, msiulize kuhusu vitu visivyokuwa na manufaa, mtakuja kujibiwa mkasirike, muhuzunike. Haitakikani jambo kama hilo, sio jambo zuri. La tasalu an ashiyaa, msiulize vitu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih inda shaykhaini, Mtume an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, Innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika hapana vingine kumewaangamiza waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, wingi wa kuuliza uliza kwao. Bani Israili walikuwa wauliza sana bila ya faida. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, imekuja hivi, hakika Allah anawaamrisha nyinyi mchinje ng'ombe. Wakaanza maswali sasa, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, au qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, mwambie Mola wako atubainishie ni rangi gani huyo ng'ombe. Wewe unatakia nini sasa? Ni mshambi wachinjeni ng'ombe, tafuta ng'ombe rangi gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un lawnuha. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Hana bato, hana toa ndani yake. Kwa hiyo wakauliza uliza sana, kazi yao kuuliza uliza tu. Haya yakawaangamiza. Kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, yani wa kathratu ikhtilafihim ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao na manabii wao. Mtume asema hivi, wao wafanya hivi, fanyeni hivi, wao wanakwenda kinyume. Sasa anasema Allah tabaraka wa taala, wa in tasalu anha, wa in tasalu anha, na mkiviulizia, hina yunazzalu alquran, wakati inateremshwa Qur'ani, tubida lakum, vitadhihirishwa kwenu. Wa in tasalu anha, na mkiviulizia, hina yunazzalu alquran, wakati inapoteremshwa, wakati inateremshwa Qur'ani, tubida lakum, mtadhihirishiwa au vitadhihirishwa kwenu. Yani mkiuliza wakati wa zama za wahi, vitadhihirishwa vitu hivyo. Wahi utakuja utaeleza. Afa Allahu anha, afa Allahu anha, amesamehe, ameshasamehe Allah kutokana na kuuliza kwenu. Afa Allahu anha, ameshasamehe Allah kutokana na kuuliza kwenu, amewasamehe. Wallahu ghafurun halimun, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mpole mno. Ghafurun, yani ghafurun lidhunubi, halimun fil uquba, fala yuajilu ibadahu bil uquba, ni mpole mno katika kuadhibu, hawafanyii haraka waja wake katika kuadhibu. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau angeliwapatiliza Allah watu kwa sababu ya yale walioyachuma, asingeacha juu ya mgongo wake ardhi chochote chenye kwenda juu yake. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawaakhirisha wao mpaka muda maalum. Fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Wewe msiulize ulize vitu. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, walishaviuliza vitu hivyo watu waliokuwa kabla yenu. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, walishaviuliza vitu hivyo watu waliokuwa kabla yenu. Thumma asbahu biha kafirin, kisha walipobainishiwa hukumu yake au kisha walipojibiwa wakawa ni wenye kuvikufuru. Hapa asbah kwa mujarradi imekuwa ni mujarradi ya zamani, haina mambo ya zama, wakawa tu, si wakapambaukiwa asubuhi, la. Faasbahu biha kafirin, wakawa ni wenye kuvikufuru. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, walishaviuliza vitu hivi watu waliokuwa kabla yenu, Bani Israila hao na wengineo. Thumma asbahu biha kafirin, kisha walipojibiwa wakawa ni wenye kuvikufuru. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, hakuweka sheria Allah. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, hakuweka sheria Allah juu ya uharamu wa bahira. Min hapa ni zaida litawkid, kama litawkid nafi. Kwa katika i'rab nasema min harfu jarrin zaid. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, hakuweka Allah sheria, hakuweka sheria Allah juu ya uharamu wa bahira. Bahira ni nini? Ngamia aliyepasuliwa sikio inaitwa bahira. Alama ya bahira an tushaqqa udhunuha shaqqan wasi'a ma'khudhatu min al-bahr wal bahr wasi'. Kwa neno bahira limechukuliwa kutoka kwenye neno al-bahr. Bahira ni yule aliyepasuliwa kwenye sikio, kupasuliwa kupana kabisa. Wao wana istilahi zao maalum, Wanasema kwamba mnyama akizaa watoto kadhaa, basi huyu atakuwa ni bahira, kwa hiyo tutampasua sikio. Kwa hiyo huyu ni haramu mathalan kwa kitu kadhaa. Jahilia alikuwa akifanya namna ngamia huko sasa mimba ngapi tayari? Aambiwa hii ni kadhaa. Basi huyu atakuwa ni bahira, utamtia alama tu, alama apasuliwe mpasuo mkubwa kwenye sikio lake. Sasa Allah tabaraka wa taala hakuweka sheria juu ya uharamu wa bahira wala saibatin, Wala uharamu saiba. Saiba ni yule ngamia aliachwa, matrukatun musayyaba. Wala wasilatin, tunatoa maelezo kidogo katika hilo. Wala wasila, kondoo jike, Wala wasilatin, wala wasilatin, wala kondoo jike. Wala hamin, wala ham, wala hamin. Hamin ismu manqus, kama vile ونون المنكر المنقوص في رفعه وجره خصوصا، تقول هذا مشتري مخادع وافزع إلى حام حماه مانع. الحريري يسميه. ومختلفيانا، نسمى حام جمل جميع، سمى هو الذي حمي ظهره فلا يركب، kwani ni jamal. Unasema watu gani watakuwa hami? Baadhi yao wanasema idha anjaba 10 aulad, akizaa watoto 10. Wengine wanasema tofauti na hivyo. Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lakini wale ambao wamekufuru wanazua uongo juu ya Allah, au wanazua juu ya Allah uongo. Walakin alladhina kafaru, lakini wale ambao wamekufuru, yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wanamzulia, wanazua juu ya Allah uongo, wanamzulia uongo Allah. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawafahamu. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawafahamu. Kwa bahira wanasema ni annaqa allati idha nutijat khamsata abtun shaqqu udhunaha. Bahira ni ngamia jike ambaye atakapozalishwa matumbo matano wanapasua sikio lake, na ni haramu ngamia huyo kwa wanawake. Watu wa jahilia, Uislamu haujaweka sheria hiyo. Sasa waambie sheria hiyo Uislamu haijaweka, Allah hajaweka sheria hiyo katika Uislamu. Hayo ni mambo katika jahilia, kwamba ngamia akizaa matumbo matano au watoto watano, azaa vipi matumbo matano? Kwa maana kwamba mtoto wake kazaa mtoto na mtoto na mtoto, kitukuu na kilembo na kisukurunya huko, sawa? Au kazaa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, uzao wake umekuja mara tano. Wanalipasua sikio lake, na wanasema kwamba mnyama huyu, ngamia huyu ni haramu kwa wanawake kumpanda, kumla, kunywa maziwa yake. Kisha yale maziwa yake yanapelekwa kwenye sanamu, yale maziwa yanapelekwa kwenye sanamu, au maziwa yake hayakamuliwi na yoyote, yanakuwa ni sadaka kwa sanamu. Wanasema neno albahira ni katika wizani wa alfaila, ni kama kusema msemaji bahartu udhuna hadhihi naqa, yani idha shaqqaha, atakapokuwa amelipasua, nimelipasua sikio la ngamia huyu jike. Kwa hiyo inafahamisha al-inbisati wasaa, kule kupanuka, kama ilivyokuwa katika Gharibu al-Qur'an ya Ibn Qutayba. Saiba ni kondoo jike, asaiba min al-untha min an-na'am, ni jike katika wanyama hawa, wanyama hoa ambao walikuwa wale watu wa jahilia wakiwaacha huru. Yani mtu ana kundi lake la kondoo au kundi la mbuzi, asema mimi ngamia wangu au mbuzi wangu hawa au kondoo wangu hawa au ng'ombe hawa, na watu wa sadaka kwa ajili ya mizimu. Kwa hiyo wanaachwa tu wanazurura ovyo. Kama huko wanasema mbuzi walibadili hawa, watembea tu makundi kwa makundi, hakuna anayewagusa. Mambo ya zamani, siku hizi kuna walaunga hawaachi tena tena. Alibadili mtajua nyinyi wenyewe. Kwa hiyo wanaachwa wale wanazagaa ovyo, tunaambiwa hawa ni kwa ajili ya masanamu, inaitwa saiba allati tusayabu fi almar'a, ambao wanatelekezwa huko katika malisho, fala turaddu an haudhin wala alaf. Kwa hiyo alikuwa mtu anafanya hivyo kwa kutoa nadhiri kwamba mimi bwana nikipata kitu fulani, mgonjwa wangu akipona, au nikipona mimi maradhi fulani, au nikipata mtoto, au nikipata kadha, basi mimi nitatoa kundi la ngamia 20 kwa ajili ya sanamu, kwa ajili ya mzimu fulani. Akipata kile kitu kweli, akata kundi la ngamia 20, hao wote nimewatoa kwa ajili ya mzimu. Kwa hiyo hakuna anayewagusa, wanakuwa ni saiba, yani musayyaba, matruka. Unafahamu? Na wasila pia ni jike katika hawa an-na'am, mbuzi, kondoo. Atakapozaa matumbo 7 wanamwangalia, akiwa lile tumbo la 7 ni dume, atachinjwa na watakula wanaume na wanawake. Kazaa ngapi? Wa kwanza, tumbo la kwanza, tumbo la pili, tumbo la tatu, tumbo la nne, tumbo la tano, tumbo la sita, tumbo la saba. Je, hili lilozaliwa ni jike au dume? Kama ni dume, yule mnyama atachinjwa, watakula wanaume na watakula wanawake. Na akiwa ni jike aachwa. Na wakizaliwa wawili, dume na jike, Basi huyu dume huyu atakuwa, au huyu jike huyu, wasalat akhaha, atakuwa amemfikia yule mwenzake. Kwa hiyo hatachinjwa, atakuwa amemuunga yule mwenzake. Hamjaelewa? Kama amezaliwa sasa katika ile tumbo la saba, amezaliwa pacha, dume na jike. Silikuwa ile dume achinjwe ili wale wanaume na wanawake, sawa? Sasa maadamu kuna dume na jike, huyu jike huyu atamsalimisha ndugu yake, wasalat akhaha, amemuunga yule ndugu yake, yule mwenzake. Kwa hiyo ndio maana akaitwa wasila. Kwa sababu yake hatachinjwa. Falam tudhbah bidaf'iha anhu adh-dhabh wa kanat luhumuha haraman ala an-nisa wa labanu al-untha haraman ala an-nisa, maziwa yatakayopatikana kwa mwanamke yule yatakuwa ni haramu kwa wanawake, illa an yamuta minhuma shay'un fayakulahu ar-rijal wan-nisa, ila kifa katika wao, basi watakula wanaume na wanawake. Wala hamil, alhamil ni alfahl min an-na'am, dume katika wanyama hoa, katika mifugo yani, atakapokuwa imezaliwa kupitia mgongo wake yeye, kana mbegu hii ni mbegu yake yeye dume huyu, pamezaliwa mbegu 10, matumbo 10, unasema hama dhahra. Kwa hiyo watakuwa wanamwacha yule kwamba sasa beberu huyu ambaye amezalisha matumbo 10, huyu anatolewa nadhiri na kutolewa sadaka kwa ajili ya mzimu, na anahamiwa, yuhma min alhamli, anahamiwa kwa kubebeshwa mizigo. Kama ni ngamia alikuwa astahili kubeba mizigo, abebeshwe tena mizigo sasa, wala hapandwi wala anufai kwa apate manufaa na yeye. Haya ni mambo ambayo walikuwa wakiyafanya watu wa jahilia huko. Sasa Allah anawaambia ma ja'ala Allahu min bahira, hakuweka sheria Allah juu ya uharamu wa bahira, ngamia huyo alipasuliwa sikio, wala saibatin, wala saiba, ngamia aliyeachwa, wala wasila, wala wasila, ngamia aliyemuunga mwenzake jike yule asichinjwe, tumbo la saba hilo. Wala hamil, wala hakuweka hamil, hakujalia hamil, ni huyo ngamia au mnyama dume ambaye amehamiwa asibebeshwe mizigo, kwa sababu ashazalisha matumbo 10 au mimba 10. Kwa hiyo huyu bwana basi atolewe sadaka na awekewe nadhiri kwa ajili ya mzimu, kwa ajili ya sanamu. Sasa wamefanya hayo si kwamba Allah ameweka sheria hiyo, bali walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib, lakini wale ambao wamekufuru wanazua uongo, wanazua juu ya Allah uongo. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawafahamu. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao, taala, njooni, ila ma anzala Allah, kwenye yale ambayo ameyateremsha Allah, wa ila rasuli, na njooni kwa mtume, qalu, wanasema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, yametutosha sisi yale ambayo tumewakuta juu yake wazazi wetu. Hasbuna, yametutosha sisi, ma, yale ambayo wajadna alayhi abaana, tumewakuta juu yake baba zetu, yani wazee wetu, mababu, baba na bababu na wengineo. Awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'a wala yahtadun, hivi hata kama walikuwa baba zao hawajui chochote, hawajui kitu chochote, wala hawaongoki. Wala yahtadun, awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hivi hata kama walikuwa baba zao hawajui kitu chochote wala hawaongoki kwenye haki, basi wao watakuwa wanawafuata tu baba zao. Ndio sema inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Sisi tutafuata wazee bwana, baba zetu na wazazi wetu wametuachia mambo hayo, kwa nini tutafute laana bure? Tutafanya wanafalu mithla ma faalu, tutafanya mfano wale waliofanya. Inshallah darasa litakayokuja tutasoma ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Tutaanza 105. Kwa hiyo kwa mujibu wa namba za aya zilivyo, tutakuwa tumebakiwa na majlisi mbili tu ya kumaliza sura hii. Darasa ya kesho insha Allah na darasa ya kesho kutwa ya kutamaliza darasa hii ya tafsiri ya suratul Maida. Na tutakuja tuzungumzie insha Allah masala ya ahkam za Eid na zakatul fitri. Hapa na maswali mengi na wakati umekwenda sana. Je, inajuzu kwa wanafunzi wanaosoma dini kupewa zaka? Naam, inajuzu, kwa sababu ni mafakiri na kadhalika, wanaingia katika ufakiri. Asilimia kubwa katika wanafunzi ni wahitajia,